Na wewe pia.
Nikwambie shikamoo.
Marhaba.
Sasa hiyo ndio inayokufaa.
Lakini sio lazima sana kwa sababu haileti pesa.
Shikamoo ile
Haileti pesa.
Kikubwa ni nini?
Kuheshimiana tu.
Kuheshimiana. Hilo nimelipenda.
Unaweza ukaniamkia afu uniheshimu.
Ehe.
Ukaona timiza wajibu tu.
Ndio.
Huku nakuja tofauti kwa sababu kule nilikuwa dereva daladala, huku nacheza kama askari.
Daladala, kwanza tuzungumzie jeraha. Daladala vipi? Ulipata mafunzo au we dereva na mambo mengine?
Mimi bwana sio dereva wa daladala wala nini. Ila wakati napewa ile script ya Jeraha, nilienda nikaifanyia utafiti. Kwa hiyo nikaenda na waangalia madereva wanafanya nini. Alafu mimi mwenyewe ni mdau wa madaladala, kwa hiyo napenda sana kupanda madaladala. Kwa hiyo wakati inakuja ile script ilikuwa kama inatembea mgongoni mwangu. Kama inatembea mikononi mwangu naiona kabisa inatembea kabisa hivi. Kwa hiyo nikaona wale wanavyofanya, nikakaa na kijana wangu Mlilo pamoja na director wangu Ray Kigosi pamoja na Sam Wasenga, tukatengeneza vitu vikawa vimemule vimekubali.
Hauko kwenye upolisi?
Huku polisi sasa lazima na marafiki zangu na mapolisi na jeshi la polisi, kabla kufanya chochote, unajua sasa hivi sanaa imekuwa. Na mimi nawashauri hata wasanii, sasa wasanii wachanga, usishuti kitu ambacho ukijui. Sawa eh? Kwa hiyo kama unatoa character, sawa, lazima ukaifanyie utafiti. Kwa sababu nacheza kama ni mkuu wa polisi, mkuu wa kituo. Kwa hiyo lazima nikaenda nikapate principles zao, taratibu zao, behavior zao. Kwa hiyo lazima sasa unapopewa character lazima uifanyie kazi.
Tasnia inaenda kule ambapo tulikuwa tunatarajia ifike kutokea miaka ile ambayo tulikuwa tumeanza kuhasu. Mimi nikiwa mdogo nimekuona.
Unajua maisha au tasnia iko kama nani? Kama vile kila nabii na wakati wake. Sawa eh? Tulianza na hii michezo, ama tulikuwa maigizo. Tulianza ya maigizo kule ITV, tukacheza, tukaja nini TBC, baadaye ikaja filamu. Filamu zikaja, akaja Mfalme Kanumba, kuna Mfalme Ray, baadaye ufalme wao Kanumba kafariki, kwa hiyo imekwenda. Sasa tumekuja tena ufalme mwingine sasa wa sasa ndio umeanza sasa. Unaona, ndio sasa umeibuka sasa, kuna maproducer wengi mno. Sawa, kuna Kujaliwa, wakina JD, wakina Chuchuasi, wakina babangu mdogo Duma, kama sasa hivi Arid Nobert, kuna nani wakina Mata, kuna huyu nani huyu Jennifer Kisaka. Kwa hiyo sasa hivi kuna maproducer wengi na Dr. Chen na wakina Omar Brighton. Kwa hiyo sasa sanaa nasema imebadilika afu imekuwa sasa hivi kwa sababu tunakuwa madirector, tunakuwa maproducer wengi, sawa eh? Alafu sasa hivi vifaa kuvipata rahisi. Kwa hiyo sasa hivi ni imeshakuwa kazi. Mfano ukienda kama Azam unakuta kuna series 4 zinaruka. Ukienda DStv sijui kuna series 5 sijui zinaruka. Ukienda Star Times zinaruka, ukienda kuna vitu. Kwa sasa hivi sanaa mimi nasema inakuwa. Inakuwa kwangu mimi. Sababu ishaweza kuwa ajira. Mfano unaona kama sasa hivi nimetoka Jeraha, umepata kidogo, umekuja hapa, umekuja nini mchongo, unachukua kidogo. Kwa hiyo unaona siku zinasogea na uwepesi wa maisha kidogo unakuwa mwepesi.
Tunaona mitandaoni siku hizi.
Zinaenda mitandaoni. Lakini sasa unajua kuna shida moja mitandaoni, nani anajua hii mitandaoni jinsi ilivyo? Kwa sababu wewe unaposema mitandao, ni nani anaweza kujua kwenye mtandao unalipa shilingi ngapi? Unafahamu? Bado sisi hatuna elimu hiyo. Hatuna elimu hiyo kwa sababu sisi sana sasa hivi inakuwa ndio maana tulikuwa tuna maproducer wengine. Ndio wajitokeza maproducer wengi wakina Aziz nani, unaona tunafanya hizi kazi. Kwa sababu unasema sasa hivi filamu unamuuzia nani filamu? Labda upate documentary ya malaria, ukimwi, TB, labda cancer, sijui ugonjwa gani. Lakini sasa hivi filamu unamuuzia nani? Yeah. Hamna sasa hivi. Sasa hata deki zenyewe sijui kama zipo sasa hivi. Yeah. Kuna deki sasa hivi nyumbani hizo, sijui deki sijui nini, hamna. Kwa hiyo sasa teknolojia sasa ndio imeshabadilisha kila kitu.